Kuna clip imesambaa like Sheikh anasema Valentine is haram kwa Waislamu.
Wow, it's haram, yes.
Kwa hiyo and the way
To the world, Valentine's is not haram.
It's just the old.
No, yeah, he's saying that yeah, ni shehe. So yeah, who is he? Is he a god? Yeah, sio Mungu, yeye ni shehe tu. Those are just myth. Kila mtu na imani yake. Kwa wao wanaona ni haram kwa sababu the reason and why we have Valentine's ni kumsherekea yule Saint Valentine, Mtakatifu Valentino. You understand? That's why we are celebrating. So kwa Wakristo, yeah, I understand this is a big celebration. Kwa wengine pia wana adapt, which is very normal, but when we take a look at useme kwamba ni haram, yeah, kupendana ni haram. You can share Valentine with someone ambaye pia umemuoa. It's all about that.
True.
Isizidi, it's all about sharing love, kupendana kwa siku. Ndio kila siku we're supposed to love each other, but it's just a single day that you celebrate. Kwa sababu at the end of the day, hata Christmas basi watasema ni haramu.
True.
Kwa hiyo Maulid pekee sio haramu. Kwa upande wao sio haramu. Kila ndio maana tunaambiwa sisi ni one nation under one God. Even the world itself, wote tuko chini ya Mwenyezi Mungu. Lakini kila mtu ana imani yake na kuabudu kivyake. So do not dharau imani za wengine just because uko kwenye imani nyingine.
Exactly.
Hii nchi yetu ya Tanzania hatujalelewa kwenye misingi ya kudharau imani moja na nyingine. You understand? Sisi wote tumelelewa kwenye misingi ya upendo, umoja, mshikamano, ujamaa, sio vitu gani. We both grew up na system ya Mwalimu Nyerere aliotuwekea. So who is he to say he's haram? It's not haram. Kwako labda unaona ni haram. Na kwa nini unaona ni haram? Maybe you have less love. You don't have the love itself kwako kupractice kwa watu. Kwa nini usingesema basi kwa sababu leo watu wanasherehekea, let me give back basi. Nitoe misaada kwa watoto yatima, wajane, mahospitali, just a single day to show some love. Anasema haram because he thinks that it's all about sexual intercourse.
Yeah.
No, it's about showing love. And a lot of people, what I think hawaielewi vizuri, it's about showing love, kuonyeshana upendo for a day. Upendo upo kila siku if you really love someone, but for a day, for a single day, tupeane zawadi, tupeane maua, to celebrate ile love ambayo alituachia Mtakatifu Valentino.
Twende out kidogo.
Yes, yeah, go out on a dinner, maybe you can go watch movies.
Yep.
That's how it's supposed to be.
Exactly. And that's, oh, by the way, leo ni Valentine's.
Yeah.
What are your plans for today?
I ain't got no plans. Mimi mwanaume wangu hayupo Dar es Salaam right now.
Oh.
He's a politician, so yuko huko kwa Dodoma.
Oh, kwa leo umetulia leo kama mtu ambaye anakuangalia tulikuwa tunauliza.
Kanitumie message nini?
Afadhali basi umetumiwa message.
Yeah, we talked, tumeongea.
Kuna sisi wengine ambayo hata message bado bado.
No, early in the morning when I wake up, man, nimekutana a very good message kaniandikia mwenyewe. I felt really good. Na sasa nikakusomea. It is a very good and beautiful message.
You can share the beautiful message?
I can share.
Please share.
I can share the DP.
Leo ni siku ya mapenzi and it's all about love.
Duh. I can share alichoniandikia. Ameniandikia, nimemsave my hubs as my husband.
Okay. Congrats.
Thank you. Ameniandikia, "Morning babe, happy Valentine's Day. Mungu siku ya leo akupe upendo zaidi lakini na uvumilivu. Hata mapenzi yanapokosekana katika maisha, udugu na utu ukawe nguzo katika familia, kwa sababu wewe ni mtu mwema sana. Mi naweza kukosa vigezo vya mapenzi yale ambayo unayataka sana katika maisha yako, lakini wewe ni moja kati ya watu ambao sitamani kukupoteza. Hivyo nakuombea kwa Mungu, hata tusipounganishwa na mapenzi, bali undugu wetu udumu ndani ya hayo hayo mapenzi. Mambo yafuatayo siwezi kukufanyia." Kaandika kwa Kiswahili: kukudharau, kukupuuza, kukuchukia, kuacha kukuombea.
Oh.
Mi nakuhurumia kwa kuwa minyororo ya upendo duniani tulionayo mara nyingi inaumiza wengine. Naomba isije ikatuumiza sisi. Tujitahidi tusianguke. Happy Valentine's Day, my wife.
Oh. Girl, give me a high five.
Jamani,
I like that.
it was lovely.
That is so sweet.
ST Bongo, nyumbani kwanza.